Kwanza brother, lipi la kuzungumza ikiwa leo partner wako, mshikaji wako siku nyingi ameamua kufanya hichi ambacho tunakiona?
Kikubwa ni hatua nzuri sana kwa FA na pia hatua nzuri sana na picha nzuri kwa industry nzima ya muziki wetu, kwa sababu ukianza kuona watu wanatengeneza, anajiongeza zaidi ya sanaa yake na anaamua kutengeneza tunnels zingine za kuingizia hela, ni kitu kizuri na lazima kina inspire hata wale ambao wanaanza sasa hivi. Unaona? Kwa sababu kama sisi tusipofanya vitu kama hivi, wale wanaokuja huko nyuma tena watakuwa wako hivyo hivyo wanafuata njia, yani haitainuka haraka sana kama the way ambao sasa hivi hivyo naona watu wana products zao, watu wana brand zao. Kwa hiyo kiukweli mimi mwenyewe inanipa nguvu na inanipa moyo, kwa sababu hivi vitu kwa tunaviangalia na tunaviongelea miaka ya 2006 huko 2005, lakini kwa wakati ule ilikuwa hata wawekezaji walikuwa hawajaamka na kulikuwa hakuna mifano ya kuonyesha kuwa bana kuna huyu ni mfanyabiashara mkubwa ameinvest kwa artist. Kwa hiyo ilikuwa ni vitu ambavyo vilikuwa kama ndoto, lakini sasa hivi tunaanza kupenda tunavyoona ina vitu vinaanza kwenda vizuri.
Umesema vinakupa nguvu, vinakupa moyo. Havijakupa akili ya kutamani kuanzisha na brand yako yoyote, bidhaa yako yenye brand yako yoyote?
Mimi niko kwenye hizi issues siku nyingi mzee. Umeelewa? Kwa hiyo brand inategemea ni brand aina gani. Yaani brand si kama ni kinywaji au ni perfume au sijui ni cologne au nini, kuna vitu vingi. Mradi tu ufanye business ingine tofauti na music, uweze kutengeneza mianya ya ajira kwa watu wengine pia. Unaona? Kwa hiyo kutokana na hii ambayo amefanya, kama kwa mfano FA amefanya kitu ambacho kitawapatia watu wengine ajira, kitawapatia watu wengine kipato na inaweza kusukuma gurudumu la familia zao na vitu kama hivyo. So kwa upendo wangu mimi ni kwa sababu mimi mzee wa commercial miaka mingi, kwa hiyo najua jinsi hivi vitu vinavyofanyika. Kwa hiyo nilivyoona hata na partner wangu pia ameweza kufanya kitu kama hichi, ilinipa moyo sana. Yaani nilifurahi hata mimi mwenyewe binafsi. Yeah.
FA ikasema kwamba kwa kati ya watu ambao wana mchango mkubwa kimawazo na kumpa push ya kumfanya mpaka hiki kimefanikiwa sasa hivi, akakutaja yeye. Nataka kujua ulikuwa unafikiri kwamba FA ameamua kufanya kitu katika wakati sahihi kwamba asichelewe sasa, wala asije kufanya opportunity hii.
Hajachelewa kabisa, na kiukweli ni kuwa FA bidi aishukuru pia ipo yangu kwa sababu pia ilisaidia kuchagua.
Oh yeah.
Yeah. Yeah, okay, I'm kidding. Lakini nachosema ni kuwa kiukweli naijua hii issue anaipambania muda mrefu sana. Unaona? Na kuna wakati alikuwa, unajua kila business inapoanza ina vikwazo vyake, ina challenges zake, lakini kiukweli nilikuwa namwambia business yoyote unayotaka kufanya, mtu yoyote yule, lazima kuna wakati wa mabonde na kuna wakati wa milima, kuna wakati tambarare. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kuwa focus, ufanye hii kitu mpaka ifanikiwe. Na nakumbuka alishaleta product mara kwanza, tulikuwa tunajaribu kuangalia harufu zake na nini. Kiukweli pia tulikuwa tunachangia wote, na mimi na yeye ni watu ambao tuna asili pia hivi vitu. Yaani tunapenda hivi vitu, tunapenda mambo ya kunukia, tunapenda kuwa smart na vitu. Kwa hiyo ilikuwa sio kazi ngumu sana kuchagua at least harufu fulani ambayo ni nzuri ya. Yeah.
Sawa, unatamani ikifanikiwa hii body spray umuone FA kwenye bidhaa gani nyingine?
Of course itafanikiwa na namtakia kila la heri, kwa sababu hata kama hivi ni yeye bado mimi nitakuwa nyuma yake tu full time kujaribu tunasapotianaga hivyo kila siku, hata kwenye products zangu au kazi zangu zingine ninazozifanya za biashara anakuwepo pia anachangia mawazo. Kwa hiyo tunachotaka, kwa sababu hii ndio imetoka imeingia kwenye market, cha msingi imfikie kila mtu ambaye anaihitaji bila pasipo ugumu wowote. Hicho ndio kikubwa. Baada ya hapo ikishakuwa inaweza kujiongoza yenyewe, ndio tunaweza kuangalia njia gani nyingine ya kuweza kufanya product nyingine ambayo inaweza ikasaidia. Lakini kiukweli hii ni hatua kubwa sana na naweza kumpa hongera zake nyingi sana. Kwa hiyo
Na hili wazo limechukua muda gani mpaka kuweza kuikamilisha? Kwa sababu umesema mlikuwa mnaleta, mnaangalia, mnarudisha, kwa hiyo imechukua muda gani mpaka kufikia?
inawezekana kama miezi 8 ya 6 au 8 iliyopita, kama si mwaka. Yeah, kwa sababu unajua kitu chochote, unajua kama watu sasa hivi wanajua tu labda wiki moja iliyopita kama FA na hii kitu, lakini nyuma huku ni watu walipigana, alisafiri, alienda sehemu nyingi, alienda mpaka huko, alifanya safari nyingi kama mbili sijui nadhani kama sijakosea, akaenda Uturuki, alafu baada ya hapo huo mzigo kuja pia. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi, lakini mpaka ulivyotoka na mwenyewe nilimuona jinsi ananiambia bwana, mzigo wangu umetoka bandarini. Alikuwa yuko excited kabisa, unaona huyu kweli mtu alipambana kweli. Na kitu chochote ambacho kinakuwaga na challenges mara nyingi kinakuwaga kinafanikiwa zaidi.